Kwa majina naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Babati. Lakini leo namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Babati. Leo tarehe 23 tunazindua bonanza maalum katika kampeni ya uchangiaji wa damu salama robo ya kwanza, lenye kauli mbiu ya changia damu okoa maisha, kwa sababu ya maisha ya mwingine. Jamani, kuchangia damu ni upendo, na kwa wale ambao tunaamini maandiko, amri iliyo kuu ni upendo. Kwa kuchangia damu basi tunakuokoa maisha mengine, tunakuwa tumetimiza amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Halmashauri ya Babati imepewa malengo ya ukusanyaji wa damu katika robo ya kwanza. Tunatakiwa kukusanya unit za damu unit 100, lakini tunayo malengo ya kipindi cha robo na ya kipindi cha mwaka. Kwa kipindi cha robo tunayo malengo ya kukusanya unit 561, lakini kwa kipindi cha mwaka ni unit 2221. Kwa hiyo unaweza ukaona ukijaribu kuziangalia hizo unaweza kuona ni unit za damu, lakini ukiichukulia kwa kila mtu kwa mwaka unatakiwa upate unit 2221, ni sawa na karibu shule 2 mpaka 3 za msingi kwa ukubwa huo uweze kukusanya. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati madhubuti. Leo tarehe 23 halmashauri ya wilaya Babati kwa kushirikiana na wadau muhimu sana, Manyara House of Talents, tumeshirikiana nao kwa ajili ya kuihamasisha jamii kushiriki katika uchangiaji wa damu. Na leo tarehe 23 tunazindua bonanza hii muhimu kwa ajili ya uchangiaji wa damu hapa Magugu. Kipekee tunawashukuru sana wananchi wa halmashauri ya Babati, wananchi wa Magugu na maeneo yote ndani ya halmashauri kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono na wanavyohamasika katika uchangiaji wa damu. Na kwa kipindi cha mwaka mzima, ndugu waandishi, hatuna kifo cha mama mjamzito. Hiyo ni kutokana na mikakati tuliyojiwekea ndani ya halmashauri. Kwanza, mkakati wa kwanza ni wa kuwa na vituo vinavyotoa huduma za dharura katika maeneo ya zone katika zone zetu kuu nne, katika tarafa zetu kuu nne tunavyo vituo vinavyotoa huduma za upasuaji. Kwa mfano kwa tarafa ya Mbugwe pekee tunavyo vituo vitatu sasa. Tunayo hospitali ya wilaya ya Babati, tunayo kituo cha afya Magugu na kituo cha afya Nkaiti, vyote vinafanya upasuaji kwa mama wajawazito. Lakini na kanda zingine tunavyo vituo vingine ambavyo vinatoa huduma za dharura kwa mama wajawazito na watoto wachanga. Hivyo upatikanaji wa damu ni muhimu. Damu haiuzwi na damu si bidhaa kama zilivyo bidhaa zingine za ni madawa kwamba unaweza ukainunua. Ni lazima tu damu nyingine, damu ichangiwe kutoka kwa wachangiaji, tena wachangiaji wa hiari na wasiohitaji kulipa chochote, ili tuweze kupata damu ya uhakika ndani ya halmashauri.
Kwa hiyo tumetumia fursa hapo hapo kwa sababu watu wengi wanahamasika katika mirundikano mikubwa katika kuangalia wasanii, kuangalia michezo. Hapo hapo na sisi tunapenyeza elimu ili wenyewe waweze kuhamasika na watambue umuhimu wa kuchangia damu.
Uchangiaji wa damu unasaidia vitu vingi. Kuna watu wanaumwa sickle cell, kuna mama wajawazito. Kwa hiyo kama vijana nawashauri sana wachangie damu.
Na pia nimejisikia tu kuchangia damu kwa sababu katika familia kwetu kuna wenye matatizo ya upungufu wa damu, kwa hiyo huwa wanaongezewa damu mara kwa mara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.